Fuata dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kuwa Waislamu. Mashallah, hii ni sehemu ya pili ambayo tukizungumzia habari za talaka. Sehemu ya kwanza Waislamu tumemaliza katika kipindi kilichopita, na hichi ni kipindi kingine ambacho tunaendelea katika mlango wa talaka. Naam, ndugu zangu Waislamu, talaka zimegawanyika sehemu mbili. Kuna watu ambao wanatoa talaka kisheria na kuna watu ambao wanatoa talaka kiuzushi. Kiuzushi wakasema at-talaqu sunniyu, talaka ambayo inatolewa kisheria, wakasema huwa talaqu alladhi waqa'a ala alwajhi almashru'i alladhi shara'ahu Allah wa rasuluhu, ni ile talaka ambayo imetoka kwa utaratibu ima kwa njia ambayo Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitaka itoke. Hiyo ndio njia ambayo tutaizungumza. Wakasema wadhalika bi an yutalliqaha tatlaqan wahida, ni ile talaka ambayo unampa mtoto mwanamke talaka ya moja kwa moja, fi tuhurin lam yujami'ha fihi, ndo sharti. Sikilizeni talaka ambayo tunazungumzia leo, talaka ya kisheria. Ukitaka kumpa talaka, nakwambia wewe kaka yangu mwanaume, ukitaka kutoa talaka, tizama, je, nilikutana naye kimwili usiku? Nilijamiana naye kitendo cha ndoa? Ndo talaka kisheria. Tusiwapi talaka wakina mama, nimelala naye usiku nikakutana naye kimwili, kisha nikamka asubuhi tukashwana kidogo nikaandika talaka. Hapana, hiyo sio talaka, yani sio talaka ambayo Allah na mtume wake walitaka watoe hivyo. Nimpe talaka mtoto mwanamke kabla sijakutana naye kimwili. Kwa nini hapa wanasema kuna hikma fulani? Ni kwa sababu naweza nikampa talaka mwanamke jana usiku tulikutana naye kimwili, kitendo cha ndoa, labda nikawa nimemwachia mimba. Ndio maana wakasema tukitaka kutoa talaka tusiwapi talaka wakati wameshajitoharisha, wakati wameshajisafisha. Hapana, hapana. Ay, wayatrakaha hata tanqadhiya iddatuha, na tuwaache mpaka wamalize ida yao. Tuwaache wakina mama baada ya kumpa talaka mwanamke mpaka wamalize ida yao. Fahadha talaqu sunniyu min jihati aladad bihaythu annahu talaqaha wahida thumma taraka hatta tanqadi iddatuha. Wakasema na talaka ya sunni au talaka ya kisheria ni ile talaka ambayo imekuja na idadi, bihaithu inau talaqa, nilimwacha mwanamke kwa talaka moja, kisha nilimpa talaka, kisha nikamwacha mpaka muda wake wa eda umekwisha. Hii ndio talaka ya kisheria. Bi maana nimeandika talaka, mwanamke akaikaa baada ya kuona mwezi wake wa kwanza na kuona mwezi wa pili. Na watu wengi wanajua talaka ni karatasi. Tangu leo nimekuacha wewe, sio mke wangu fi dunia wal akhirah. Hiyo sio talaka, nakwambia kaka yangu. Talaka ni pale mwanamke unapomwambia mimi tangu leo nakuacha kwa talaka, ule mwanamke ataikaa eda na eda ataikalia nyumbani kwako. Mwanamke siku ataanza kuona damu zake za hedhi, yani kuona zile damu za mwezi, ndo talaka moja, tunaandika talaka moja. Mwanamke tena mwezi wa pili siku atakuja kuona, sasa ona mara pili, ndio zinakuwa talaka mbili. Kwenda kuya tatu sasa ni wewe mwanaume, ima ni mrejee mke wangu au vipi? Na ikiwa kama mwanamke kama ataona yani hedhi ya tatu, talaka tatu zimeenea. Lakini leo watu wanafanyaje? Anakwambia lete karatasi na kalamu, anaandika tangu leo wewe mama fulani fi dunia wal akhirah, wewe sio mke wangu. Hiyo sio talaka, tunakatalieni hiyo sio talaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha talaqtumun nisaa, yani ukiazimia kuwaacha wake zako waache kwa eda zao, bi maana waikae nyumbani eda, sishamwacha talaka, ikaa unaikalia eda. Eda ya talaka ni miezi mitatu.
Ni tofauti na eda ya kujivua ndoa, tulisema ni mwezi mmoja katika ile video yetu ya part 1. Ndo Allah anasema, ewe Mtume, ukiazimia kuwaacha wake zako uwaache kwa kuikaa eda nyumbani, waikae miezi mitatu. Siku ataona mwezi wa kwanza akaona damu zake za hedhi, mwezi wa pili tena akaona damu za hedhi, na mwezi wa tatu tena akaona damu za hedhi. Na hapo kuna hikma kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alitaka mtoto mwanamke abakie pale pale nyumbani kwako wewe mwanaume. Labda ilikuwa ni hasira, mmejibizana kweli, mmejibizana vibaya, ukapandwa na hasira, na talaka ya hasira haikubaliki kisheria. Mwanaume kama ukiandika talaka maadamu kichwa kimevurugika, talaka hiyo haisabili katika Uislamu. Kichwa kimetulia vizuri, bana, mama watoto njoo, jana mimi na wewe tumekorofishana sana kwa kweli. Hapana, okay, mimi nakuandikia talaka. Unamwandikia talaka, anabakia pale pale nyumbani kwako, anaikalia eda nyumbani kwako. Kuna wakati hasira zitaisha baada ya mwezi na nusu. Bana, ngoja nimrudie basi mke wangu tumalizane. Mashallah. Na wewe dada yangu wa Kiislamu, usifanye ugararizi. Pana, lainika, ni mume wako, ni matatizo, mashakili za ujia ni kawaida, matatizo ya ndani ya ndoa ni vitu vya kawaida. Lainika, mtapokutana kimuwili tena na mume wako, mmevunja ile talaka. Naam. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi maana al-ayatu al-karima, yani tahiratun min ghairi jimaa, yani tuwape wanawake talaka zao pasina kukutana nao, ndo tuwape talaka zao. Waqala Ali radhiyallahu anhu anasema lau anna an-nasu akhadhu bima amara Allah, lau kama watu wangelifata mwenendo wa gisi Mwenyezi Mungu na mtume wake waliamrisha, yani ma atba'a rajulu nafsahu imra'atan abada, yani mwanaume sangekuwa anamfuatafuata nyuma mwanamke. Ingelikuwa wanaume wa leo wanafata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingelikuwa wanaume wa leo wametembelea sheria ya Allah, Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pasingi patikanaga mwanaume kumfata mwanamke nyuma sababu ya matalaka, kupeana matalaka. Lakini juu dini yetu ni ndogo na Uislamu ni mdogo, ndio maana unasikia leo talaka ni nyingi sana, talaka ni nyingi sana. Akasema wadhalika anna Allah a'ta al-mutalliqu fursatan yatamakkanu fiha min murajaati zawjatihi idha nadima ala talaqiha. Na ndio maana Uislamu ukampa fursa, ukampa chance mwanaume kuwa na tamkini, kuwa na uvumilivu. Kuna wakati unaweza ukamrejea mke wako. Ndio maana walichukua ile fursa kufanya nini? Mwanaume wewe, we binti, baki pale pale kwa mume wako, utaikalia eda pale pale. Kuna wakati mwanaume atajirejea na yani namtakutana naye kimwili, wa huwa lam yastaghriq malahu min adam talaq, ikiwa kama labda ule muda wa talaka bado haujaenea kuisha. Allahu akbar! Hiyo ndo talaka ya sunni, hiyo ndo talaka ya kisheria. Talaka ya kisheria ni aje? Ni kumpa talaka mwanamke pasina kukutana naye kimwili. So umelala usiku naye unaamka na jana usiku umekutana naye kimwili, unaandika talaka. Hiyo sio talaka ya kisheria. Tunaingia katika talaka ya bid'a, talaka ya uzushi. Sasa wasema yani huwa alladhi yuqi'uhu sahibuhu ala alwajhi almuharram, ni ile njia ambayo watu wanaipitia wanaitoa. Unakutana mwanaume anatoa talaka ambayo sio sahihi. Wasema wadhalika bi an yutaliqaha thalathan bilafdhin wahidin. Unakutana mwanaume anamwambia mke wake, wewe mwanamke wangu, tangu leo wewe sio mke wangu, wewe sio mke wangu, wewe sio, mara tatu anamwambia wewe sio mke wangu. Talaka ya kwanza nakupa, na ya pili nakupa, na ya tatu nakupa, na uende kwenu. Hii sio talaka ya kisheria, hii ni talaka ya uzushi. Bas au yutaliqaha wa hiya haidun au nufasa, au mwanaume unamwacha mwanamke wako aliyakuwa yuko ndani ya periodi yake ya mwezi, unamwacha mwanamke bado yuko ndani ya hedhi, mke wako yuko ndani ya hedhi, hasa unampa talaka. Ukimwandikia mwanamke talaka yuko katika hedhi, hiyo talaka haikubaliki kisheria. Au nufasa, au kamwacha mwanamke yuko na damu za kizazi, katoka kujifungua, masha Allah, baada ya wiki moja wiki mbili ndio unaandika talaka. Hii talaka bana haikubaliki kisheria. Bas au yutaliqaha fi turin wa ta'iha, au kamwacha mwanamke Baada ya wewe kumuingilia kimwili. Sheikh, ushakutana naye kimwili mke wako, ewa mke wangu tangu leo mimi nakuacha nakupa talaka. Walam yatabayyan hamluha, lazima jambo la kwanza uwe na ubainifu. Mke wangu siko na mimba huyu. Bana, utamsubiri mke wako mpaka siku ya kujitoharisha. Umeshakutana naye kimwili mwa mwezi mzima, labda tarehe 2 leo tarehe 3 ushakutana na mke wako leo kimwili, tarehe 15 ngo unampa talaka mke wako? Hapana, hapana. Utamsubiri mke wako mpaka siku ya kujitoharisha, ndio tutajua kama kweli mke wako nini kasafika. Hiyo ndio talaka ambayo tunasema ni talaka za uzushi Waislamu. Walbid'i fil adadi yuharrimuha alayhi hatta tankiha zawjan ghaira, na zile talaka za bid'a na zile talaka za uzushi, utapompa mke wako hiyo talaka ya uzushi, ndiyo baadhi ya wana wa elimu wakasema inakubalika, yani hata tankiha zawjan ghaira, mwanamke pindi atapoikaa miezi yake mitatu ya eda, wewe mwanaume bana, haitojuzika wewe kumwingilia kimwili, sababu tayari mmeshamalizana. Walbid'i fil waqti yustahabu lahu an yuraji'aha minhu, na zile talaka za bid'a za uzushi inapendeza, unaweza kumrejea mke wako, li hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu. Ilithibiti hadithi ya Ibn Umar aliwahi kumuacha mke wake yuko katika hedhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa amarahu Nabii sallallahu alaihi wasallam bimurajaatiha, bwana Mtume akawaamrisha, wewe Ibn Umar nenda kamrejee mke wako, sababu ile talaka sio ya ukweli. Ni haramu kumwacha mwanamke pindi anapokuwa katika siku zake Waislamu. Hilo jambo ni makosa. Waislamu, na lingine jambo, leo kuna wanaume ambao yani wanafanya jitihada mpaka wawaache yani wake zao. Wa baadhi rijal yaj'alu talaqa silahan yuhaddidu bihi zawjatahu idha arada ilzama. Leo kuna wanaume ambao wamezijalia talaka zao kuwa ni silaha za kuwatisha wakina mama. Si mwanaume anaishi na mke wake, ule mwanaume anajiona yeye ndio yeye, naweza nikamwacha mke wangu, nikamwambia mke wangu tangu leo nenda. Sasa leo kuna wanaume ambao wanawatisha wake zao kwa neno talaka, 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 nitakuacha, nitakuacha. Na Uislamu huyu umekataa mambo ya kutishana. Waislamu tuache mambo ya kutishana. Hayo ni mambo ambayo katika dini yetu ya Uislamu bana hayaruhusiwi. Tusimwache mwanamke ambaye yuko ndani ya siku zake, yuko katika damu za hedhi. Tusimwache mwanamke ambaye yuko katika damu za kizazi. Pia tunatishana tishana kumtisha mtoto mwanamke ya kwamba nitakuacha, nitakuacha. Hizi ndio zile talaka za bid'a, talaka ambazo wana haziruhusiwi katika dini ya Uislamu. Japo baadhi ya wana wa elimu wakasema na hizo zinasihi, lakini hii ya hedhi na hii ya damu ya nifasi, damu ya kizazi, hizo ni talaka ambazo bana hazijuzu katika Uislamu kumwacha mtoto mwanamke. Wallahu a'lam. Tunaomba Allah tabaraka wa taala tujalie ndani ya kipindi chetu hichi cha talaka tuweze kuzingatia na kuweze kuyasikia. Hii ni sehemu ya pili, kama si tulivyosikia mara ya kwanza kule tulizungumzia habari ya talaka ni nini, na leo tukazungumza talaka ya kisheria ni ipi na talaka za uzushi ni zipi. Kuna watu leo wanatoa talaka vibaya Waislamu. Tutoe talaka kama gisi Mtume na Allah au Mwenyezi Mungu na mtume wake walituamrisha tutoe talaka. Sio tu utoke huko mke wako labda amekataa kukupangia maji ya kunawa, tangu leo unakupa talaka. Hapana shekhe. Au labda mke wako labda hakukufulia nguo, tangu leo nitakupa talaka. Hizo sio talaka Waislamu, hizo sio talaka. Tutoe talaka pale ambapo tulisikia katika darasa la kwanza lile tulizungumza mwanamke inajuzu kumpa talaka sehemu ngapi? Sehemu tano. Tukazungumzia talaka ziko sehemu tano. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fuata dini yako.